Yuhali gani mwanafamilia wa channel pendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara yako ya kwanza, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Bibia ZUCHU awajibu wambea wote ambao wamekuwa wakimfuatilia na kumwambia kwamba tayari ni mjamzito, na kitu ambacho alichoweza kuambia ni kwamba kuna mambo mengi ambayo yanayoendelea sasa hivi mitandaoni. Kiukweli hili jambo linanikera na linaniboa sana. Ifike kipindi muweze kuniheshimu na tuheshimiane pia kiujumla, kwa sababu kuna mambo ambayo mmekuwa mkiyafanya, binafsi sipendezewi na haya yote ambayo yanayoendelea. Na pia leo hii nataka niwajulishe kwamba niwe mjamzito nisiwe mjamzito, haya ni maisha yangu. Cha kufanya ni kila mtu kuweza kudili na maisha yake, kwa sababu mmekuwa mkiniandama kwenye vitu ambavyo binafsi sipendezewi navyo, na natamani kuweza kuona kila kitu kwa upande wangu kikikaa katika misingi na mikakati iliyo imara, lakini kuna watu wengi naona wanaendelea kupambana nami kuweza kuhakikisha wanahitaji kile ambacho wanachokitaka. Kwa upande wangu hicho kitu hakitokuwa sawa, kwa sababu mimi mwenyewe ninajielewa na ninajua ni kitu gani ambacho nataka. Na pia tumeweza kuona watu wengi waliweza kufunguka vitu vingi na kusema kwamba kwa hiki ambacho kinachoendelea sasa, yatupaswa kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinavyoendelea na wengi wao wanatamani kuweza kufahamu haya yote ambayo yanayomkabili Bibi ya Zuhura. Na pia tumeweza kuona watu wengi waliweza kufunguka na kusema kwamba kuna mambo mengi yameweza kutokea katika maisha na wengi wao walitamani kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa, na wengi wao wakasema kwamba tunaamini katika haya yote ambayo yanayoendelea tutafanya kila kitu liweze kuenda vile ambavyo inavyohitajika. Na pia tumeweza kuona watu wengi pia waliweza kukufuru na kusema kwamba yatupaswa kuweza kumfanya Bibi ZUCHU aendelee kulipambania penzi ambalo linamuumiza mara zote, na hichi ndio kitu ambacho amekuwa akikitaka toka maishani mwake. Hivyo tusipokuwa makini tutajikuta huyu binti anaingia katika mikakati au matatizo ambayo asiyoweza kuyategemea. Hivyo yatupaswa kuweza kuendelea kumwombea ili aweze kupata stahiki zake kama mwanamke. Bwana, mambo ndo kama hivyo ambavyo unavyozidi kuona kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo mambo ambavyo yanavyozidi kupamba moto. Na pia tumeweza kuona watu wengi walimsihi sana Bibi ZUCHU aweze kupotezea kwenye kila kitu ambacho kinachoendelea kwa sasa, kwa sababu kuna mambo mengi yamekuwa yakimtatiza kwa namna moja ama nyingine.